Tumeshuhudia mabinti wakipigwa kwa ajili ya Yesu. Tunashuhudia wamama wakipigwa kwa ajili ya Yesu. Tunashuhudia wamama wakiachwa kwa ajili ya Yesu. Tunashuhudia wababa wakiachwa na wake zao kwa ajili ya Yesu, kwa sababu pana siri kubwa, na shetani anaweka tageti ya ajabu, anaweka kipingamizi cha ajabu, hakimpi mtu kutafuta ukweli katika neno la Mungu. Hapendi, bali kile alichoaminishwa anakiamini kile tu, haendi mbali. Ndio maana mnasikia kelele za dini ya baba yangu, na hata babu yetu alikuwa huko, lakini hajajua ya kwamba kuna ukweli gani katika hili. Ndio maana mnaona inawezekana kabisa mtu anaweza kaamini Yesu lakini asiwe mwaminifu. Inawezekana mtu anasema namwamini Yesu lakini asiwe mkweli. Inawezekana mtu anasema namwamini Yesu, hazingatii kumwamini Yesu na neno lake. Kwa ajili hiyo anakosa maongozi ya Roho Mtakatifu katika mwendo wa imani. Hiyo yote ni mapambano anayefanya shetani kumfanya mwanadamu asipate upenyo wa kumwona Mungu wake na kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio vita kubwa. Na ndio maana sasa wanasema kazi kubwa ya kanisa ni maombi. Ndio maana kanisa halipaswi kuachana na maombi. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, kanisa tusiachane na maombi. Tukiwa majumbani maombi, tukikutana maombi kwa ajili ya taifa letu, ili kukabili njia za kibeberu. Unajua kanisa, mambo hayo yako mikononi mwetu. Mabeberu leo hawafurahi. Niwaambie, mabeberu hayafurahii kabisa kuona taifa la Tanzania linapokwenda, na leo linafanya mambo makubwa kwa fedha ya ndani. Jambo hili nataka mjue, hakuna mtu mwingine atakayeweza kuleta jibu juu ya matokeo yanayopangwa na mabeberu, na wanatumia watu wetu ndani ya nchi. Jueni hilo. Kwa hiyo tunaposema jamani we, tuombe juu ya taifa, hatuzungumzi vitu vya karibu. Tunazungumza tukijua ya kwamba ili tuendelee kuwa na wakati wa kuweza kumwabudu Mungu namna hii. Amani ikitoweka hatuwezi kuomba. Hata nyumbani kwako huwezi kuimba wimbo wa tenzi, wakikusikia wanataka roho yako. Yanaonekana kama mambo mepesi mepesi, lakini sivyo watu wanapofikiri. Kanisa linalo jukumu kubwa la maombi kuliko vita ya makelele na maneno katika kinywa chako. Tumia magoti yako. Iwe nyumbani kwako, tumia magoti yako. Iwe eneo la kazi, tumia magoti yako. Iwe eneo la kijamii, tumia magoti yako. Uwe katika eneo la ndugu zako na wazazi na kadhalika, tumia magoti yako. Kwa njia hiyo utakuwa unapata upenyo katika maisha yako ya imani. Usimwache Yesu katika maisha yako yote. Usimwache. Usimwache Yesu. Bwana apewe sifa, Bwana atukuzwe. Mungu wa mbinguni awabariki. E Mungu na Baba yetu, wewe ni Mungu mwema Baba. Uaminifu wako waketi wadumu milele. Na sisi kwa damu ya mwanao Yesu Kristo umetukomboa, umetununua. Angalia, hilo ni jeshi kubwa mno kwa kazi ya utumishi wa Yesu Kristo na huduma ya Roho Mtakatifu. Baba, libarikie kundi hili. Baba, Kundi hili litie nguvu, libarikie mema. Asante kwa neno lako, asante kwa uwepo, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa kanisa lako, asante kwa mtumishi wako. Ibada hii isikome, iendelee ndani yetu, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.